Hitaji kufanya zaidi. Hata kuna subsidized fertilizer zikikuja bado zinafungiwa, hawazifikii wananchi vizuri. So tunasema tuache hiyo corruption ya kufungia subsidized fertilizer, alafu mtu one leader anakuja anatafuta nayo mileage, anasema mimi ndo nimefanya itoke. Wanaificha baada ya wananchi kutaka kuitumia, one leader anakuja anatafuta nayo mileage. Tunaambia gavana wetu wa Siaya azingatie hiyo.
Ile nini ya mchele iliwekwa kule chini Nyadorera, mchele itembee hapa Siaya, lakini kama wana pesa waongee na national government ili pesa ikuje ya agriculture hapa Siaya. Mahindi tuletewe ile ya kupanda, fertilizer ikuje na wakulima wafanyiwe training vizuri, na kwa kila sub county ili chakula itembee hapa Siaya.
Unapata kuna vijana haswa kama umri huu wangu, kuna wale hawana kazi na wanaweza funzwa njia za kupata vyakula, kama ni njia ya kutoa mbegu ambazo zinachukua muda mfupi kama mboga. Napata kuna sukuma wiki hii, kunde, osuga, saga ambazo zinatumika kwa hoteli, zinatumika kwa watu wengi kutumia nyumbani. Jambo lingine ningependa serikali iangalie sana ajira. Ajira ukiingilia sana upande wa agriculture, unapata kuna wale ambao wamesoma lakini hawana kazi, na wanaweza saidia kufunza wakulima ambao hawawezi kwa mfano kufika hii kwenye town yetu hii kupata mafunzo ama maelekezo kuhusu upanzi wa vyakula.
Kwa majina naitwa Naomi Lekaikum, natoka Poro Ward, niko Samburu County 025. Serikali yetu ya county wamejaribu sana kutuwezesha tusalishe chakula katika kaunti yetu. One, walikuwa wametupa mbegu. Baada ya kutupa mbegu, tuko na extension officers ambayo walikuja. Pia tulikuwa na tractors ambayo tunatumia, ambayo tuna pesa, unalipa pesa, unalimiwa shamba kama ni eka ni almost 3500 tunalima. Pia tuko na extension officers ambayo wanazunguka kutuelimisha. Juzi tulikuwa na farmer inaitwa FSRP ambayo inasimamia Food System Resilient Project ambaye ilikuja kutufundisha na inatufundisha ya kwamba tutakuwa na cooperative, pesa zitatumwa kuwekwa katika cooperative, alafu members in the groups itakuwa wanachukua na pesa unapewa kama individual uende ufanyie kazi ya ukulima. So serikali yetu ya county imejaribu kwa hapo. Hata sasa tuna chakula kwenye shamba, tumefuna maharagwe, tunaendelea sasa kufuna, hata tunaona tunafuna hata mahindi.
Kwa mvua ambayo tumepata wakati huu tunashukuru sana, kwa sababu wale ambayo wamepewa matank, kuna wamama wamepewa matank ya maji, na sasa tunahifadhi maji ambaye ni ya mvua, na tunasema asanti kwa kaunti yetu ya Samburu.
Na wewe?
Na pia kuna mbegu ambaye kaunti walipeana kama Pora upande ya Losuk na upande ya Poro na Murijo, wote walipewa mbegu. Ile kitu inasababisha tusikuwe na chakula sana katika kaunti hii ni usalama. Mahali kama Poro huko watu wakilima, unakuta watu wanakuja kuchukua chakula katika mashamba ya watu kwa sababu ya kukosa usalama.
Ile mbegu huwa tunapeana alidouble. Wakati aliingia mbegu ilikuwa inapeana ya milioni 20, lakini kwa sasa inapeana mbegu ya milioni 41. So hiyo mbegu imedouble mara mbili, na hiyo pia imetusaidia kufikia watu wengi wakulima ambao wako kule mashinani wapate mbegu. So hiyo sasa ni kusema ni kama county government imelimia kila mtu shamba ambayo ni eka 1 kwa hao wakulima. Ya pili, Kulingana na data yenye tuko naye na ile registration ya wakulima tulifanya, Samburu County iko na wakulima 49,000 wale wako registered. Pia tumepeana ng'ombe, mbuzi, ngamia, na hiyo yote ukichanganya sasa utapata ile households at least hata sio tu kupata chakula lakini wanapata lishe bora.
Naam, maoni kutoka kwa baadhi ya wananchi kutoka kaunti ya Siaya na vile vile Samburu. Nafikiri mmeweza kusikiza kauli na ni mchanganyiko wa maswala. Nianze na wewe Bwana Julius. Kauli za wananchi. Moja ambalo nimelichukulia pale ni kwamba kuna utofauti ama kuna nafikiri hatua ambazo pengine serikali za kaunti hazijawajibika kuweza kutekeleza. Tumia mfano wa kama Samburu kwa mfano, mtu anaposema kwamba kuna ukosefu wa usalama, kwa hivyo linatatiza masuala ya kilimo. Sasa lile jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kuna usalama ili mkulima aweze kufanya kilimo chake.
Asante tena Nimrod. Unajua sekta ya kilimo vile nilivyosema ni sekta ambayo sio sekta tunaweza tukasema inaendeshwa na one sector of the economy ama mdau mmoja, na wadau wote. Na wakati mwingine nimeona wengine wanasema mambo ya pembejeo na vile vile ruzuku. Sekta ya kilimo tunaposema pembejeo za kilimo, farm inputs, wengine wetu tunakosea tunapofikiria kwamba labda pembejeo za kilimo ni mbolea. Sio mbolea tu. Mle ndani kuna mbolea, kuna mbegu, kuna maji na pia kuna viuatilifu, yani yale madawa ambayo tunayatumia shambani. Na wakati mwingi ni kwamba unaweza ukawa na mbegu zako, unaweza ukawa na mbolea, lakini ikiwa mazao yako yameshambuliwa shambani, huwezi ukavuna. Na nchi kama ya Kenya ambayo ni nchi ambayo inapatikana kwenye tropics, miaka ya hivi karibuni tumekuwa na magonjwa mengi shambani, tumekuwa na wadudu wengi shambani. Kwa hivyo tunapotoa ile ruzuku, lazima sasa serikali ianze kuangalia katika ule mnyororo mzima, tunataka nini? Tunataka mbegu, tunahitaji pia mbolea kwa ajili ya rutuba ya udongo wetu, lakini vile vile tunataka mazao yetu yawe salama shambani. Kwa hivyo tutahitaji pia vile viuatilifu. Na pia sekta ya kilimo ni sekta ambayo mara nyingi inakumbwa sana na uharakati. Kuna wanaharakati wengi katika sekta ya kilimo. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wataalamu kama hawa wamepuuzwa. Kila mtu katika nchi yetu ya Kenya anafahamu, anajiita yeye ni mtaalamu. Na ndio sababu unaona tunapopiga hatua moja kwenda mbele, haswa kwenye matumizi ya teknolojia, tunapiga hatua mbili kurudi nyuma, kwa sababu kutakuwa na mwanaharakati ameenda mahakamani kuzuia hilo. Kwa sababu ndio sababu tunasema, ndio sababu unaona sasa huu ushirikiano kwamba sisi ambao tunawawakilisha wakulima tunaungana na wale ambao ni wenye teknolojia, wale ambao wanafundisha, wale ambao wanaenda kutuongoza kwenye teknolojia, kuhakikisha kwamba lile tunalolisema pia mkulima yumo mle ndani. Kwa hivyo tupunguze uharakati katika kilimo, tuhakikishe kwamba ikiwa kuna teknolojia ambayo tunaitumia. Nitoe tu mfano mdogo katika hii sekta nzima ya matumizi ya viuatilifu na madawa shambani. Kuna wengine wanafikiria kwamba ni adui. Sio adui, kwa sababu usipotumia yale madawa shambani hautavuna. Kitambo kidogo zao la mahindi tulikuwa tunalima bila matumizi ya madawa na viuatilifu. Sio tena, kwa sababu unapopanda kutakuwa na fall armyworm, lazima utumie madawa. Kwa hivyo tusije tukaanza kuharamisha matumizi ya madawa tukasema kwamba hatutaki kutumia madawa tukijua kwamba usipoyatumia huwezi ukavuna. Lakini uwekezaji mzima katika sekta ya kilimo sasa na serikali, swali lako moja kwa moja ni kwamba serikali tunaona kweli inajikakamua kuhakikisha kwamba inawekeza kwenye kilimo, lakini bado ile budget ambayo tunaitengea sekta ya kilimo bado haijatosha, na ikiwa imeingia kwenye sekta ya kilimo haijatumika vizuri, kuna ufujaji mwingi, there is a lot of leakage. Na ndio sababu tunasema kwamba ikiwa wewe ni kaunti, kilimo kimegatuliwa, ni serikali kuu, na kuna ile Budget ambayo inastahili kwenda kwenye kilimo, tafadhali tuhakikishe kwamba ile budget imeingia kwenye kilimo, na inapoingia kwenye kilimo ile budget itumike kwenye mambo ambayo kila mkulima ataona, tunaona kwamba yanabadilisha, kama ni miundombinu, kama ni ruzuku, kama ni nini. Tusije tukasema kwamba kuna sekta kwenye budget kwenye sekta ya kilimo lakini hatuioni. Kwa hivyo kuna labda huenda kukawa kuna tumewekeza kwenye kilimo lakini kuna ufujaji mwingi kwamba ile hela haifiki kufanya yale mambo ambayo inastahili kufanya.
Daktari Chiveo, mchango mwingine mkubwa ambao ulikuwa wa serikali zama hizo ilikuwa ni kutuma maafisa wa kilimo nyanjani, kuwahudumia na kuwasaidia wakulima. Hilo siku hizi halitekelezwi isipokuwa pengine mashirika ya kibinafsi, na inakuja kwa gharama. Changamoto yake ama athari yake imekuwa ni nini katika kuendeleza kilimo nchini?
Kwanza kabisa asante sana kwa kunikumbusha kwa hilo, kwa sababu pale awali extension officers ilikuwa ile tunaita bottom up approach, kwamba extension officers wangeenda kwa mkulima wamwambie hapa fanya hivi na hivi na hivi bila mwaliko wa mkulima. Ikafika mahali, I think ilikuwa wakati wa ku cut down costs kwa serikali, sababu walipunguza number of extension officers, ikawa nao top down, kwamba wewe mkulima uweze kumuita extension officer aje kwako wakati umeona shida, na wewe mkulima sio mtaalam, mtaalam ni extension officer. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali kwamba ile bottom up strategy ambayo extension officers walikuwa na uwezo, walikuwa empowered kuweza kutembelea wakulima na kukagua mashamba ya wakulima, hiyo ikirudi tutapata kwamba mazao ya wakulima itaanza kuja juu, kwa sababu vile ilivyo kwa sasa, mkulima kupigia huyo extension officer kuja, tunaelewa Kenya, utaulizwa mafuta ya pikipiki, utaulizwa lunch na nini na nini. Kwa hivyo mkulima anaona heri ni nyamaze, liwe liwalo, na ndivyo tunapata kwamba mazao yetu yanafanya nini?
Naam. Pengine kwa kuongezea pia, wakati huo ilikuwa kama ni mkulima una shamba, ilikuwa rahisi pia kupata mikopo ya kutekeleza kilimo. Sijui kwa nini tofauti imebadilika, maanake mashirika mengi yanayotoa mikopo kwa sasa hivi pengine hayaoni kwamba kuna faida katika kilimo. Kwa hivyo leo ukisema wewe ni mkulima unakwenda sehemu fulani ama shirika fulani kwamba nataka nipate mkopo kwa sababu ya kilimo, inakuwa vigumu kwa yule mwekezaji ambaye anakupa mkopo kuamini kwamba utakuwa na manufaa na kwamba utaregesha mkopo.
Nitajibu kwa maybe hivi kwamba kwanza, ukulima ni biashara kama biashara ile ingine, inategemea environmental conditions, soil conditions at that time. Kwa hivyo risks ambazo ziko associated na ukulima pia unapata kwamba ziko juu, na ukiwa mkulima binafsi inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata mkopo, na utapata kwamba wale wakulima ambao ni large scale ni rahisi kupata kwa sababu hiyo risk iko distributed kwa hiyo scale, unaona. Kwa hivyo tunahimiza wakulima waingie katika hizi cooperatives. Mkiwa wengi mna demystify, mnasambaza hiyo risk. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana nyinyi kama wakulima kuweza kupata mkopo. Nahimiza wakulima, tafadhali ingieni cooperative societies. That is the only way mtaweza kupata funding, mtaweza kuendeleza ukulima wenu.
Asante. Daktari Ruth, nije kwako. Maanake awali Daktari Chiveo alikuwa amezungumzia masuala ya vizazi vya sasa kuwa pengine hawana ari ya mahamu ya kuingia katika kilimo, lakini pia lazima tuangalie jinsia. Na nasema jinsia kwa sababu utakuta kwamba iwe itokee kwa bahati mbaya kwamba mume alikuwa mkulima akaondoka duniani akafariki au kitu kama hicho, utakuta kwamba mjane mara nyingi wa kike anashindwa kuendeleza kilimo. Sasa sijui mmefikia wapi katika masuala ya kuhusisha jinsia na masuala ya kilimo, ama hilo ni swala ambalo pengine halipewi
Wapo mbele.
kipaumbele.
Okay. Asante Nimrod kwa hilo swali. Jambo ya I mean, hiyo maneno ya gender kwa agriculture ni jambo muhimu sana, na tunatekelezea hata kule University of Eldoret tunafunza hizo courses za gender in agriculture, ndio ili watu wafahamu gender ni kumaanisha the role kile unatakana ufanye Kwa ukulima, si ati wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume. Role yako kwa ukulima ni gani na ni gani uko na mazoevu mazuri ya kufanyia. So kidogo kidogo kuna changamoto juu ya culture vile nilisema mbeleni. Ukienda kama kule Uluyani, wakulima ndio wanalima, wanatumia ng'ombe, wanalima.
Wanaume.
Wanaume ndio wanalima, wanatumia ng'ombe. So mwanaume akiondoka, huyo mjane anashindwa la kufanya. Lakini kukiwa na maelezo, ufahamu ya kwa nini tulikuwa tunafanya hivyo kama jamii, huyo mwanamke ataendelea na hiyo kilimo. Lakini tukikosa ufahamu ndio mwanamke anafifia na mambo ya kilimo. Na ndio maana kila saa mimi nasema ufahamu kwa kilimo ni jambo la kwanza. Kama vile tunafahamu maneno ya Biblia ama ya Korani, ni lazima sisi wote wa Kenya tufahamu kilimo ni nini na inatufaidi aje. Na hiyo inatakikana basi uende pahali unaelezewa. Sababu tunaenda kanisa Sunday, kila Sunday. Hata kilimo ni hivyo, ujue kwa nini unajihusisha kwa kilimo, ndio utajua faida yake na ndio utaikumbatia. Usipopata hii ufahamu huwezi. Kule chuo kikuu cha university tuko na mradi mkubwa sana, ulianza last year, inaitwa TAGDEF, Transforming Higher Education. Tunaanza kutransform institution vile tunafanya maneno ya ukulima na tuna transform the practice, the community. Na kwa hiyo mradi tuna target 70% of women because tunataka wanawake wajihisi wa maana sana kwa kilimo. Tunawapatia scholarship ya kusoma na pia tunaenda kwa kulima, tunawapea ufahamu mwingi sana wa kilimo, na pia wale wanataka biashara tunawafundisha, na pia tunawapatia kitu inaitwa seed grant. So chuo kikuu cha Eldoret kiko juu sana na maneno ya jinsia to make sure women or the disadvantaged in the society wamepewa kipaumbele ya ukulima.
Naam.
Asante.
Bwana Julius, kuna masuala mengine ambayo yameibuliwa na serikali na kupelekea angalau kuleta athari katika masuala ya kilimo. Tuchukulie mfano kama kilimo cha miwa katika kaunti ambazo ziko sehemu za magharibi, utahisi kwamba baadhi ya kampuni ambazo zimefilisika na nyingi ambazo zimekuwa chini ya serikali ni zile zimetokana na aidha usimamizi mbovu, na moja kwa moja kama unavyosema kwamba ni mnyororo, inaathiri mkulima kwa ujumla. Hilo ni moja. Pili, ukiangalia hata ukuzaji ama kilimo cha viazi kwa mfano katika kaunti za Narok, utakuta kwamba hata katika masuala ya usimamizi wa bei inakuwa kwamba serikali inatoa sheria ama inatoa mwongozo ambao pia unakuwa na athari kwa mkulima. Tatu ni wale ambao tunaita madalali wako katikati, na mara nyingi serikali imekuwa mbioni katika kuwajaribu kuwaondoa, lakini bado wakilipo katika biashara ya kilimo. Nafikiri tufafanulia.
Asante. Madalali ni hasa ni madalali. Madalali ni kiungo muhimu katika mfumo mzima wa masoko. Wakati mwingine unajua tunasema kwamba tunataka kuwaondoa madalali kwenye ule mfumo wa masoko. Nadhani hatuwezi. Lakini ni kwamba wale madalali tuwafanye wawe ni waelewa na tuwafanye more professional. Kwa sababu kazi ya dalali ni kutoa habari kutoka kwa mzalishaji na kumpelekea mnunuzi. Ni kiungo muhimu katika huo mnyororo mzima. Pili ni kwamba sidhani, of course kuna mwongozo katika masoko ambao unatolewa na serikali, lakini ikiwa serikali moja kwa moja ajihusishi na uzalishaji, hatuwezi tukasema kwamba serikali inaweza ikasimamia bei. Kwa hivyo bei inasimamiwa katika soko huru na availability, kuwepo kwa mazao na yule ambaye anahitaji mazao. Lakini kitu muhimu ambacho tunastahili kuelewa ni kwamba kuna viungo muhimu ambavyo vinahakikisha kwamba masoko na bei ziko uniform. Kwa mfano, miundombinu ambayo nimesema, ikiwa serikali itasimamia vizuri miundombinu, barabara, haswa barabara katika vijijini, mashinani, pahali ambapo chakula kinazalishwa, itakuwa ni msukumo na itakuwa tumepiwa cheki kama wakulima kuhakikisha kwamba kile ambacho kimezalishwa kitapata soko kwa sababu kitasafirishwa kwa haraka zaidi. Pili ni kwamba elimu kwa wakulima, Na vile tumesema hii elimu mara nyingi inapitia katika huduma za ugani, yani extension services. Ikiwa tuko na extension service providers, wale ambao wanawaelimisha wakulima kutoka serikalini, tunafahamu kwamba wale extension service providers, kuna wale wa uzalishaji, kuna wale ambao wa kutafuta masoko na kuna wale wa kuwaunganisha wakulima na masoko. Ikiwa serikali itaekeza katika hizo extension services, vile vile habari itakuwa inatoka kwa yule anayezalisha inafikia yule ambaye ananunua. That's smooth information flow ni muhimu sana. Na tatu ni kwamba vile vile tunaangalia serikali iwe na uhusiano mwema na sekta binafsi, ili kwamba wakulima wanapohangaika na kutafuta masoko, lakini masoko yanapatikana wapi? Masoko yanapatikana na sekta binafsi. Vile vile pembejeo ambao ni kiungo muhimu katika uzalishaji zinapatikana wapi? Zinapatikana na sekta binafsi. Ule ushirikiano ni muhimu sana. Na nitoe mfano ambao huwa natoa mara nyingi. Sekta ya kilimo ni sekta ambayo iko na hela nyingi sana, lakini hela imetawanyika kila pahali. Utapata kwamba kuna shirika lisilo la serikali liko na hela, serikali kuu iko na hela, serikali za kaunti ziko na hela, mashirika ya dini yako na hela ya kilimo, lakini hii hela haijaunganishwa pamoja tukafahamu kwamba hii hela ni hela ngapi na inafanya kazi gani. Kwa hivyo unaweza pata kwamba kuna shirika pale mashinani linafanya shughuli fulani, na hiyo shughuli inafanywa na mashirika matano, na hiyo shughuli pia inafanywa na serikali za kaunti, na hiyo shughuli pia inafanywa na serikali kuu. Kwa hivyo katika ile shughuli moja hela nyingi zimeingia pale, lakini hizo hela hatuwezi kuona kwamba zimefanya nini. Ni kwa sababu ile coordination, kuratibu ile hela hamuna. Kwa mfano, ndio sababu huwa nasema kuna serikali zingine hapa Afrika Mashariki ambao ukiingia kama wewe sio wewe ni shirika lisilo la serikali, watakuuliza unaenda kufanya nini, unaenda kufanya haya masuala yako unaenda kuyafanya wapi? Alafu watakuambia kwamba hiyo sehemu unayoenda kuyafanya haya maswala tayari kuna shirika lingine ambalo linayafanya haya maswala. Kwa hivyo hatutaki wewe uende kuwachosha wakulima na swala moja. Ndio sasa tumefanya wakulima wengine wamekuwa kama kazi yao ni kuhudhuria vikao. Kila kitu kimoja tu, kila kitu kimoja tu. Kwa hivyo it's good that we have coordination from the government kwamba hela katika sekta nzima ya kilimo inafanya nini, wawe waratibu. Hilo ni muhimu sana.
Naam. Haya, tutakuja kuendelea na mazungumzo pia tukitaka kujua iwapo wakulima siku hizi wanafanya tu kilimo kwa sababu ndio njia ya kujipatia mapato ama kuna kile ambacho ni kigezo wanatumia kwamba kinawapa msukumo. Kwa sababu nafikiri kuna wengine wakulima ukimpa biashara tofauti ambayo inampa mapato zaidi atakwambia potelea mbali, kilimo sikifanyi tena. Nataka wataalam mtueleze hilo. Tunarejea hivi punde mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo.